Kitu ambacho hauwezi ukajutia kwenye maisha yako ni kusubscribe channel hii ya Katavi Media, kwani habari zote kuhusiana na movie kali, movie bomba za Tanzania tunakujitahidi sana kukuletea kwa wakati ili kukuhabarisha wewe mtazamaji wa movie kali, ili uendelee kuenjoy vitu vizuri. Na sehemu si nyingine bana, Katavi Media upo sehemu sahihi kwa ajili ya kukupatia vigongo vile ambavyo vinatisha na vinatoka kwa wakati bana. Moja kwa moja nakuletea Baba Wawili sehemu ya tatu. Si uliona sehemu ya pili ambapo Janja alisumbuka kwelikweli, na baada ya kwenda kwa mganga na kutaka kujua je, mke wake anatembea na nani na ni nani aliyompatia ujauzito, na kugundua ni rafiki yake wa karibu kabisa ambaye ndo kampatia mke wake ujauzito. Changamoto inaibuka pale ambapo anahitaji mganga aweze kumsaidia kudhibiti ile swali bana. Mara mimba si kama kutoka kwa mke kwenda kwa jamaa aliyompa, kumbe jamaa aliyompa ujauzito mwanamke wake ni mshikaji wake wa karibu. Kumbe msela anaposafiri kwenda safari za mbali, jamaa wake wa karibu ndo anabaki anatuza nanga pale kwa mke wake, jambo ambalo mshikaji alikuwa aelewi kabisa. Kuna utata katika movie hii hapa, na kwenye season ya tatu moja kwa moja tunaenda kushughulikia swala zima la mtoto kupotea. Kama tunavyokumbuka kwenye season ya pili, jamaa si alimleta mganga ndani kwake pale na wakafanya fanya mambo pale ili akategua kwa upande wa wale mwana kwanza kutambua ni nani aliyempa mwanamke wake mimba na ni nani ambaye waga anamsaliti, na akagundua ni rafiki yake. Baadaye bana, si mtoto akapotea katika mazingira ya kutatanisha, ikabidi mshikaji sasa amlilie mganga kwa namna gani ambavyo wanaweza wakamrudisha mtoto. Mchakato unakuwa mzito sana wa kuhakikisha mtoto anarejeshwa pale ndani, lakini mganga akamtoa wasiwasi kwamba mimi ndo mganga, kila kitu ambacho kipo chini ya jua hakuna kinachoweza kushindwa, na akamwahidi kabisa, bana wewe kaa kwa kutulia, mtoto atapatikana. Hizi shughuli ndio shughuli zangu, nishafanya shughuli nyingi sana, nishafanya mambo mengi sana, na huu ni mchezo mdogo. Kama niliweza kuhamisha mimba kutoka kwa mwanamke nikapeleka kwa mwanaume, na tena nikatoa kwa mwanaume nikapeleka kwa mwanamke, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Mke wake alikuwa si mstaarabu, yani si msiri, si mtu anayejiheshimu, na ndio maana alifikia muda wa kutembea na rafiki yake wa karibu pindi mshikaji anapoenda kutafuta maisha. Na kama nakumbuka, jamaa alikuwa akisafiri ni hata miezi miwili mitatu zinaweza kupita, ili kumradi tu kuhakikisha familia inaishi vizuri. Na kwa kipindi chote hicho ambacho mwamba amekuwa akisafiri kwa ajili ya kuhakikisha familia inakuwa vizuri kipesa, mke wake abaki akichiti na mshikaji wake wa karibu kabisa ni wa ndani, ambao jamaa anamwaminia ile ile, yani ile ile. Bana anajikuta kwenye changamoto ya kifamilia kubwa sana, na changamoto ya kifamilia zinagawanyika katika sehemu mbili. Kwanza ni mke anampasua kichwa, alafu pili ni swala la mtoto ambaye mtoto anaonekana kama amepigwa ndulele, anakuwa kama hajielewi, mtoto anaongea kama cherehani. Mambo yanakuwa ni kizaazaa, mwamba haelewi nini cha kufanya. Harakati za kuendelea kumtafuta mtoto katika season ya tatu zinazidi kufanyika, mshikaji hasijue nini cha kufanya. Mganga anajaribu kupiga ndulele zake huku na kule, ili mradi aweze kutambua mtoto ni wapi alipo. Mambo yanakuwa magumu kabisa, mwamba anazidi kuchanganyikiwa, huku mke akiwa ni mjamzito, tena ujauzito wa rafiki yake. Mambo yanazidi kuwa magumu kabisa anapomwona mke wake. Usiombe bana na mambo mengine akukute, hacha tuzidi tu kuyaona kwenye movie kama hizi. Baba Wawili bana ni movie fulani hivi ambao kuna muda ni kama ina vituko vituko fulani hivi, lakini hivyo kupitia hivyo vituko ndo mtu ambao anazidi kujifunza kitu. Kwenye familia kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea, na vitu hivi vinapotokea vingine inabaki ni siri ya mwanamke mwenyewe. Kwa mfano hizi mimba na vitu vingine bana, watu wakienda kupima DNA wanaweza kugundua vitu vingi sana. Ni kwenye issue ya Baba Wawili, jamaa anatufumbua. Na kwa nini ametufumbua hiki hapa kitu? Ni vile tu kwa kuona ni muda mrefu alikuwa yuko safari, afu anarudi anamkuta mke wake yupo kwenye hali ile. Hebu imagine kama mke ingekuwa na chiti pindi na mshikaji yupo, afu ikatokea ni mimba pembeni, jamaa angeweza kuelewa chochote? Mambo yangekuwa magumu kwa upande wake bana. Baba Wawili inazidi kusonga mbele katika sehemu ya tatu, ambapo mtoto anaonekana yuko mtaani na akilandalanda asijue anaelekea wapi, lakini kwa sababu tayari mtoto kapotezwa kimazingira, yeye haelewi kama amepotea, bali anajiona tu yupo katika sehemu ya kawaida na anafanya mambo ambayo anapaswa kufanya, ili hali nyumbani kama angejua kama wazazi wanateseka, Asingeweza kabisa kukaa mtaani. Upande wa pili kule bana, kwa wale jamaa waliomzimisha ule mtoto mchawi, kizaazaa kinaibuka upande wao mara mbili ya kile kilivyokuwa. Mambo yanakuwa ni patashika, chakula walichokikataa sasa ndo kimekuwa chakula cha kila siku. Yote ni katika movie ya Baba Wawili sehemu ya tatu. Niseme tu haujakosea kusubscribe channel hii ya Katavi Media, na yote tu ni kwa sababu ya kile tunachokipenda, na sisi tunahakikisha tunakuletea kwa wakati, ili mradi mtazamaji wetu usibweke na wala usiende mara pengine. Na niseme asante kwa mtazamaji wa Katavi Media, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel hii ili kuzidi kujipatia vigongo vingi na vizuri kwa wakati. Asante.